Kiukweli usafi muhimu sana. Usafi unatakiwa muhimu sana. Umenipandisha mimi kama alivyosema Bwana Mgerevani hapa. Hujaoga asubuhi sawa, ndo kama vile labda umepigiwa simu ya asubuhi asubuhi kwamba utoke mfate mteja, sio anatakiwa kwenda nane nane na vitu kama hivyo. Lakini hata maji ile yani wanasema kwamba hujautaka radhi mwili.
Eh,
Tayari uko hivyo hivyo, lakini basi sawa, basi hata basi nguo mwe mnabadilisha jamani.
badilisha.
Leo nimekukuta una nguo hiyo hiyo, ndo nimekuja hapo kijiweni kwako. Kesho nimekukuta na nguo hiyo hiyo, kesho kutwa. Wewe ni binadamu jamani, mwili nao unatoka jasho huo, si ndio?
Sahihi.
Katika zunguka zunguka yako ile bodaboda ile pia ni kazi. Mwili unavuja jasho, ile nguo mniambie inakuwa ina hali gani? Jamani mjitahidi jamani, kwa bodaboda mwe wasafi tafadhali jamani.
Alafu
Kwa sababu unaweza ukashangaa, ndo kama alivyosema ndugu yangu hapa. Unaweza kusema bodaboda yangu mbona mimi napakiaga tu wazee? Mbona mimi siwapatagi hawa dada wa staili hii?
Sasa sema mwanangu ana bahati, anapakia mali tu. Lakini sasa wewe ni msafi.
Mwanangu wanasemaje?
Yeye kila mtu akishuka ana kitambaa chake anapitisha kwenye bodaboda pale. Kila anapofika kijiweni anashuka.
Hivi unaona kuna bodaboda nyingine huwezi kukaa mpaka kwanza ufute. Lakini kuna nyingine hauna haja.
Hauna haja. Unakuta yeye mwenyewe kasha nadhifu, safi.
Yaani yeye mwenyewe msafi, kwanza ukifika tu anafutafuta pale, unakaa vizuri kabisa.
Anafutafuta, anakuandalia nini vizuri. Bwana mimi na 2000. Yaani wewe mwenyewe unaogopa kumwambia una buku jelo.
Yaani kabisa.
Unaogopa kumwambia nina 1000.
Yaani
Unaogopa, unasema hii sio 1000 hii.
hii sio hadhi yangu.
Unatafuta 1000 ya mtu ambaye chafu hajaoga. Sasa boda chafu, hujaoga, unataka nikupe 2000. Una akili timamu wewe?
Lakini na kitu kingine pia ambacho wanashindwa pia kuelewa, wanatakiwa pia wajielewe kwamba wanasema kwamba bwana mimi nivae suti kwani mimi nakaa kwenye kiti cha kuzunguka, mimi nivae suti nipake perfume nifanye hivi kwani, lakini ile si ndio ofisi yako.
Yeah. Ile ni ofisi, tusidharau.
Ofisi yako ni eneo ambalo linakupatia pesa wewe. Kwa hivyo lazima ulijali eneo ambalo linakupatia pesa, ulijali. Wewe sio kwamba eti unakatazwa kuvaa suti upendeze, sio kwamba wewe unakatazwa kujipulizia perfume ukanukia vizuri eti kwa sababu ni bodaboda. Hamna kitu kama hicho. Pendeza vizuri, waka vizuri, ng'aa vizuri. Hata mtu akipanda hata ile pesa anayoitoa anasema yes, hapa kweli nimetoa hivi.
Hapa nimetoa hela. Sasa unakuta bodaboda sasa hapo asubuhi kaamka zua hajaoga, hajafanya lolote. Akikuongelesha ule upepo wote unakuja kwako. Yaani unatakiwa na wewe tena ugeuke nyuma tena huko.
Inabidi ugeuke.
Yaani mnakuwa kama unamjibia kwa nyuma tena.
Unamjibia kwa ukweli.
Shida nini?
Yaani maana anakuuliza vipi ile unafanya hivi?
Unasema sasa unasema mbona mimi bodaboda, mbona mimi hawaniongeleshagi? Sasa tukikuongelesha kuna kitu cha ajabu.
Bwana, sehemu yote ambayo inakupatia riziki, sehemu yote ambayo wewe ndio inakusababisha, wanasema kwamba zile nyasi za kwenda maliwatoni hazioti, basi lazima uiheshimu sana, tena iheshimu mno yani.
Usafi.
Usichukulie poa tu yani kwa sababu wewe ni bodaboda basi ukachukulia poa na ukawa basi ndo kama hivyo, koti unakaa nalo wiki nzima, wiki mbili, wiki tatu, umeelewa? Viatu vai, una visendos na vitu kama hivyo, wakati viatu unaweza kuvaa vizuri, raba sio nini na ukapendeza fresh.
Vizuri.
T-shirt ndo kama hivyo, kama t-shirt mpaka inatoa ramani kwa sababu ya ile jasho.
Madagascar hiyo unaiona.
Ina ramani ya kila kitu yani. Haipendezi bwana. Tuweni bwana wasafi, tujali, tujali. Na si tu kwa bodaboda, mtu yoyote yule ambaye wewe una sehemu yako pa kupatia riziki lazima upafanye pasafi. Kwako mama ntilie pia na wewe pia jifunze kuwa msafi, sababu watu pale wanakuja kula chakula, mtu ni afya. Lakini sio mama ntilie tu, hata wewe uliyeko sokoni sasa hivi ambaye unatuzia mboga, unatuzia vitu gani na vitu kama hivyo, usafi pia ni muhimu.
Sasa wenye mboga pia zuu, unakuta kapanga mboga chini na matope kama haya. Kapanga zake majani ya maboga, sijui nini msusa, sijui manini.
Hebu niambie. Sawa, hata kama umetandika kile kinani, lakini hata umeangalia eneo lile likoje?
Yani angalia ni eneo lile. Pale chini mwenzio katupa makoko ya maembe, mwenzio katupa nzi zile na kile ni chakula zuu.
Linafaa. Anafanya kusogeza tu hivi anaweka basi.
Pale pale tunarudi kwenye bodaboda. Bodaboda kuna siku nimepanda bodaboda, amevaa t-shirt nyeusi. Nikasema hii kwa nyuma ni sura, mbona kama sura ya mtu? Nikamuuliza sasa kaka, mbona picha ya mtu umeweka mgongoni wakati mimi najua t-shirt picha zinakaa mbele? Akaambia picha gani? Kwani kuna picha huko? Sasa nikajiongeza nikajua ramani.
Yale yale, kumekucha.
Wewe kumekucha.
Kumekucha hiyo.
Aliponiambia tu kwamba kwani kuna, alipouliza tu kwani kuna picha huko nyuma, nikajua tayari.
Tuliosoma Cuba tunaelewa.
Tumeshaelewa.
DodomaIshakuwaNoma.